Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuna maneno mawili ambayo Ruge aliyapenda, ndoto na fursa. Watu wanaomjua Ruge, haya maneno yalikuwa yanajirudia sana kwenye midomo yake, ndoto na fursa. Sasa tena moja, Ruge ulilipenda sana fursa mpaka ukalitungia mradi. Sasa najua ndoto yako kwa Tanzania, naijua kwa sababu ulizungumza nami. Ndoto yako kwa Tanzania ni kwamba tuwe nchi ya watu wanaopendana, wanaoheshimiana, wanaojaliana. Hiyo ni ndoto yako. Watu wanaoshirikiana, wanaopendana, wanaojaliana. Ilikuwa ndoto yako kwa Tanzania, nchi yenye vijana ambao wako confident na ambao wanasukuma mbele maendeleo ya nchi yao. Hiyo ni ndoto yako, ulikuwa unairudia sana. Sasa niseme tu kwamba msiba huu umetuunganisha Watanzania bila kujali tofauti za vyama, dini, itikadi, jinsia, kanda na kipato. Tumeona. Sasa kama ndugu yangu uliondoka ili utuonyeshe kidogo taswira ya ndoto yako, basi tumeiona. Kama uliamua uondoke ili tuweze kuonja Tanzania ya ndoto yako na kuiona, basi tumeiona katika hizi siku tatu. Na msiba wako huu umetoa fursa sasa kwa ndoto hiyo kudumu. Kwenye msiba huu tuko viongozi wa dini, siasa na wengineo, na kama unavyosemaga ni wajibu wetu kuikamata fursa ya umoja huu katika kipindi hiki ili isipotee. Umetuachia huo mtihani, naamini tutaushinda. Sasa kuhusu wimbo, labda nikupe faraja tu, kwa sababu najua utakuwa unacheka nikikwambia nitaimba, kwa sababu mara ya mwisho nilijaribu kuimba mbele yako, niambia ndugu yangu, ukanivumilia, niambia ndugu yangu baki kwenye siasa. Kwa hiyo lakini nitaimba wimbo kwa msaada wa vijana wetu wa THT, na naomba wasogee karibu kama wapo. Na wimbo una historia kidogo na Ruge, kwa sababu katika kipindi hiki cha msiba nilikuwa naenda kwenye archive za email zangu, tulikuwa tunaandikiana, na kuna email moja Ruge ulinitumia ukaniambia, ndugu yangu, sikiliza huo wimbo, tumetoka kurekodi sasa hivi haujatoka, nipe maoni yako kuhusu wimbo. Ulinipa heshima kubwa kwamba niwe mtu wa kwanza kuusikiliza huo wimbo. Sasa juzi niliusikiliza tena upya na nikabaini kwenye ule wimbo kuna mashairi yanayotabiri kilichotokea sasa. Na niyaseme mashairi yale, yanasema baadhi ya maneno katika ule wimbo. Yanasema, ikiwa sitakuwepo kesho, ni kwenye wimbo aliyouandika Ruge kushirikiana na vijana. Ikiwa sitakuwepo kesho, yote niliyoyafanya kwa taifa langu yatachipua na kuonekana tena. Naisikia moyoni raha ya upendo huu iliyonizunguka kwa ndani ya moyo wangu, kwa sababu bendera itaendelea kupepea, kupepea kwa uhuru. Maneno ya Ruge kwamba siku nitakapokuwa sipo, yote niliyofanya kwa taifa langu yatachipua na kuonekana, ndio tunayaona sasa. Na naisikia moyoni raha ya upendo huu ulionizunguka ndani ya roho yangu. Kwa hiyo tujue maneno ya Ruge kwamba upendo wetu huu tulioonyesha anausikia ndani ya roho yake, na kwamba bendera inaendelea kupepea. Sasa Ruge, ndugu yangu, bendera yako inaendelea kupepea kwa uhuru kabisa, na bendera ya Tanzania vile vile.
Ndugu yangu, pumzika kwa amani mpaka tutakapokutana tena, tutakapokumbatiana tena, tutakapokumbushana mambo mema na mazuri tuliyofanya pamoja. Mungu atubariki sote. Asanteni sana. Basi naomba mnisaidie watu wa THT kuimba wimbo unaitwa Hello Hello Tanzania, ambao sio tu maneno Ruge bali ni ishara ya upendo wake kwa Tanzania vile vile.